Dear friends, we are entering the second lesson.
Jamani, tunaingia tena kwenye somo la pili.
We have finished the first lesson and now we are entering the second lesson.
Somo la kwanza tumeshalifanikisha, sasa tunaingia somo la pili.
This size of lessons and the way we do them is practical.
Sasa hizi masomo yanafuata ni kwa vitendo. Kwa kuwa nikisema nirekodi somo moja litakuwa refu sana, kwa hiyo video nitashindwa kuiposti kwa uhuru.
Honestly, recording one lesson won't be very difficult for posting free videos, so I will cut it into pieces.
So nitakuwa na katakata vipande.
Now what happens here is there's a betting place even with 5, even with just 1 F, and then you choose anything at all and then you cash out.
Sasa kitu kinachofanyika hapa, una place bet hata kwa 500 hata kwa 1000 tu, alafu unachagua hata kidude chochote kile, alafu na cash out kuangalia bomu zipo sehemu gani.
Watching bets is like that. Now I will give different techniques. We start with this technique. If you see different bets on different lines, I mean I am saying this, like different bets on these lines here.
Sasa nawapa mbinu tofauti tofauti. Tunaanza na mbinu ya hapa. Ukiona bomu zimekaa tofauti tofauti kwenye mistari tofauti tofauti, yani nazungumza hivi kwamba bomu zimekaa kwenye mstari huu hapa, bomu zimekaa kwenye mstari huu hapa, na bomu zimekaa kwenye mstari huu hapa.
Bets are placed on this line here and bets are placed on this line here. Here I am referring to minus bets. Minus bets move from left to right. So look at this bet here, it moves upward, you see it, you see it. And this one here too, you see this bet, it moves upward to the right, and this one here moves to the right, you see, so all these bets move to the right, okay.
Na hii hapa ina move kuelekea kulia, umeona? Maana yake hizi bomu zote zina move zinaelekea kulia, sawa? Kwa hiyo maana yake ninapozungumzia mistari tunazungumzia hii mistari iliyofanya ni mistari iliyolala hivi, sawa?
When I talk about lines, I am talking about these lines that are lying down like this. So if you see lines lying down like this, bets are placed differently.
Kwa hiyo ukiona kama mistari imelala hivi, bomu zimekaa tofauti tofauti, sawa?
So if you see lines lying down like this, bets are placed differently.
Kitu kinachobidi ukifanye, angalia, chukua mfano, nazungumzia kwa mfano hapa, bomu zimetoka hapa, maana yake wewe next round inabidi place bet hapa, sawa?
So if you see lines lying down like this. There's another one that starts by taking a bet box at the top where the bet came from, for example. And for example here the bet didn't come from here, so the next round it starts placing bets here, just like this one that came from here, the next round places bets here.
Na hii iliyotoka hapa, next round place bet hapa, na hii iliyotoka juu sana, next round place bet hapa, sawa?
And this one that came from the top very high, the next round places bets here. Okay, here on the minus of another person, and there is another person.
Hii hapo kwenye minus ya mtu mwingine.
Marks are important for minus bets. At every opening and closing, everyone counts their marks and opens.
Na kuna mtu mwingine, maana nimeambia zipo minus za aina mbili kwenye kila nani mnaofungua, kila mtu akaunti yake inayofungua.
Over there and others it works below. Okay, but you will get confused with your level, will it work for the upper level or the lower level? If you're working at the lower level, make sure you use only the lower level.
Kwa hiyo kuna mwingine inakuwa inafanya kazi kwa chini, sawa?
For example, for the phone like Miyagu, I use the upper level.
Lakini wewe utajaribisha kwa upande wako itafanya kazi ipi, ya upande wa juu au ya upande wa chini.
So if it is the upper level, I just look at the numbers to place bets. It is pure knowledge. To see what to do here, I add the chin.
Naweka hapa, naweka hapa, naweka na hapa.
You see, I even put 7 fists.
Umeona? Hizi ndio sehemu ambazo nilikuwa nimekuwa salama.
Tap, you see, I put here, I put here, I put here too. You see these numbers, I have been sharp.
Kwa hiyo hapo shilingi ngapi?
For some, I put out 8 steps, okay.
94 natoa, sawa? Sasa jamani, kuna wale ambao ndo wanakuwa na mitaji midogo.
Now guys, there are those who grow with small capitals, you see. Once there are small capitals, when you enter into minus with F2 and F3, it becomes very difficult, not for the fit ones.
Umeona? Ukishakuwa na mtaji mdogo ukiingia kwenye minus na 2000 na 3000 kutoboa inakuwa ni ngumu sana, ni sio fiti jamani.
Guys, there are some people coming, Latha guide me, you say how much you are pulling with F3, F5.
Ndio maana mimi mtu mwingine anakuja, ladha nielekeze, nikamwambia una mtaji wa shilingi ngapi? Na 3000, 5000.
The owner denies what you see and refuses, because I know it is a very difficult issue, because in the minus there is, must just lose your hello.
Ndio mimi huwaga unaona nakukataa, kwa sababu najua ni issue moja ngumu sana. Kwa sababu kwenye minus kuna wale wenye mtaji mdogo wa 5000, 3000, lazima upoteze hiyo hela tu.
When you enter minus with F3, F5, you must just lose your hello. That is F3, F5, go hit the ball, you see. But if you enter minus, enter at F15, F20, F25, F30, you see.
Ukiingia kwenye minus na 3000, 5000 lazima upoteze tu hiyo hela. Yaani 3000 5000 unaenda kwenye kubeti mpira.
To revive like Yappa, the child's mouth enters the mouth like with a big capital, you enter at K2, at K3, exit with just a big trick.
Umeona? Lakini unapokuja kwenye minus ingia na walau 15,000, 20,000, 25,000, 30,000.
For Fukami Yappa is a mistake of 7 mistakes.
Umeona? Kwa mfano kama hapa ndio maana naingia tena.
There's a method you will guide one method.
Kama una mtaji mzuri unaweza kuingia na 200,000, 300,000.
That method will help those who are scared. Scared people who dig the main, so you are scared you lose.
Na viboksi vyako vyote viwe vya pembe. Yaani nazungumzia hivi.
When you start, just walk with V-Box V3. V-Boxes for coffee are the ones with corners.
Viboksi vyako vyote viwe na pembe. Yaani unapochagua kiwe na pembe, popote pale utakapochagua pawe na pembe.
V-Boxes for coffee are the ones with corners. Whenever you choose, it must have corners.
Yaani sio nimecholea hivyo mfano.
Anywhere you want to choose must be given corners. I am not saying that example, not like those two corners.
Sio kama ndo pembe hizo, a. Ila ninachomaanisha kwamba kama unachagua hapa, manake kama unachagua hapa, manake hakikisha unachagua na hapa na hapa.
It implies what you choose here. Because if I choose here, then make sure you choose here and here. Like a seat as a triangle. Like a seat as a triangle.
Yaani kikae kama kitriangle hivi.
Wherever it goes, make sure it sits like a triangle.
Yaani kikae kama, yaani lazima kikae kama kitriangle hivi hivi.
Wherever it goes, make sure you choose like a triangle.
Popote pale utakapochagua hakikisha kinakaa kama kitriangle hivi.
Child, this here will help you not to lose and make sure you choose the same ways.
Yaani popote pale utakapochagua hakikisha unachagua kama kitriangle hivi.
Third, just don't overdo the nonsense today.
Umeona?
So this is an example here.
Hii hapo itakusaidia wewe usipoteze, na make sure unachagua sehemu hizi tatu tu, nicheze hapa hapa hivi.
Now I will play here like this. I will show an example practically. Do you see this is how I play?
Nionyeshe mfano kwa vitendo.
I see to combine the room and the game like that because you can play with bombs.
Umeona hivi nilivyocheza mimi? Ndio ninachomaanisha kwamba na wewe unacheza hivyo.
For phone size, I didn't play below, I removed it.
Kwa hiyo unaweza unakuwa unacheza na vibomu. Kwa mfano saa hizi si nimecheza chini, nimetoa.
Okay, I look at where many bombs are, 2 bombs.
Sawa?
One bomb is above.
Naangalia bomu nyingi zipo upande gani?
Another bomb is below, there is another bomb in the document.
Bomu mbili, bomu moja iko juu, bomu nyingine iko chini, kuna bomu nyingine ipo katikati.
At this level and follow it is hard to know, for this level and follow this. Play a bomb, only one bomb, remove it, okay, we come to this level here, this level here, the 2 bombs are above.
Maana yake hii level inayofuata ni ngumu kujua. Kwa hiyo level inayofuata hii cheza kinali kimoja tu afu toa. Sa Ngoja niwaonyeshe. Tunaanza raundi ya kwanza. Tunaanza raundi ya kwanza. Raundi ya kwanza nimekosa. Na place tena bet. Naingia raundi ya pili. Nimeambia hapa nitakosa raundi moja tu. Yaani katika zote nitakosa raundi moja tu. Umeona? Nimepata. Shilingi ngapi? 200,000 natoa. Na place tena bet. Narudia tena. Naambia hii sehemu ni iko salama. Kwenye raundi tatu umeona? Haya jamani, niliwaambiaje? Kwenye raundi tatu lazima nikose moja, mbili ziko salama. Nimekosa ile ya kwanza lakini nimepata raundi ngapi? Mbili. Kwa hiyo nimetengeneza 400,000, nimeliwa shilingi ngapi? 60,000. Sawa? Haya, simeona na cash out. Mmeona kitu ninachofundisha jamani? Kwa hiyo kuna zile sehemu ambazo zinakuwa ni ziko salama sana. Kwa hiyo kama mimi hapa sasa nimeshacheza hivi, natulia hata masaa mawili matatu, nakuja kurudia tena kwenye mfumo ule ule. Yaani unaweza kawa umejiwekea kwamba bwana mimi huu ndio mfumo wangu. Kama wewe ndio unaogopa labda kuriski pesa sana, unaweza kuwa unachagua tu upande. Bwana leo nacheza upande huu tu. Lakini box za kuzingatia ni hapa, hapa, hapa na hapa. Leo nitacheza upande huu tu mpaka kieleweke. Au nacheza upande huu mara mbili, nacheza na upande huu mara mbili. Lakini ni hapa, hapa, hapa na hapa. Sawa? Haya, mbinu ya pili nawafundisha.